I'm not competent to advise you. I'm not competent to advise Raila Amolo Odinga, who is my brother-in-law. He started politics at the age of 14. Whom am I to advise him? Your Excellency, when you were fighting to become the fifth president of this republic, we in Azimio, we were calling Raila the fifth. Little did we know what sort of guns you had. Nyinyi mnajua vizuri, si namna hivyo? Si mnajua mimi nilikuwa mtu wa Azimio. Na nataka kuambia ukweli, na nikisema ukweli watu wanasema huyu Atwoli anasema nini? Mimi haja yangu kubwa ni nchi hii. Saa hii ukienda Sudan, Khartoum, unapita kwa miwili ya watu wamekufa. Na hatutaki hiyo hapa. Mimi niko na ofisi Sudan. I'm the president of the larger trade union, Trade Federation of East Africa. Na ukienda huko watu wao kwa shida, hatutaki shida kama hiyo katika nchi hii. Sisi katika Azimio tulikuwa na president, tulikuwa na mawaziri wa internal kama wakina Matiang'i, kifua kubwa, nguvu kubwa, tulikuwa na pesa, tulikuwa na kila kitu. Kwanza tukakuweka nje, tukakulima kabisa. Pale ulitokea ukapita kwa sisi kama watu wamesimama, ama kama lile shamba kwa wale wanaotoka Kitale ama huko Western ambako kuna mashamba ya mahindi, mahindi ikishatolewa, ama huko Rift Valley, mahindi ikishatolewa kwa shamba, wachawi huko Western wanakimbia kama kitu ingine. Unaweza shangaa huyu ni mtu alipita hapa. Wewe ulipita kwa sisi kama watu wale wamesimama. Nikajiuliza, hii television inasema ukweli ama ni uongo? Na sisi tulikuwa na AK-47, tulikuwa na pistols, tulikuwa na ile gas canisters, tulikuwa na grenade ile ya kutupa na inamaliza watu, tulikuwa na uwezo na tulikuwa na ukapita kwa sisi na wewe ukuwa na hizo vitu. Sasa what makes us think atukienda kwa streets kwa maandamano we will change the status quo? I said yesterday there are other situations that are irreversible. Kuna mambo ingine ambayo huwezi kubadilisha, mambo ya Mungu. Mimi nataka kuambia nyinyi, na yakishafanyika you accept it. Eh? Because wewe ulikula kiapo. Mtoto wa Kenyatta akakupatia ile panga mrefu ya kulinda nchi. Sasa tena anatoka hapa anarudi anasema, oh, sasa hii mambo ya Jubilee, labda hii election ilikuwa namna gani? Baba angalia hapa. I said when you retire, Your Excellency, you must be a peacemaker. Huwezi kujishusha chini tena you become an activist. So mtoto wa Kenyatta anataka awe peacemaker. Na yeye alifungia watu, huwezi kuingia State House, watu hawezi, watu yake ukuwapigia simu hawezi kuchukua. Sasa ukishashindwa, brothers and sisters, you accept it. I was with them. Huh? I know most of us, mimi, Peter Kenneth, watu ambao tulikuwa huko, Maina Kamanda. Maina Kamanda alituonya mapema. Vile mzee, siku moja umuite kukuja naye chai. Alionya sisi akatuambia hii mtoto wa Kenyatta anapeleka nyinyi ndoa. Na mimi kawaida naogopa kushindwa. Eh? Nikasema hii kama tunaenda Noya sisi tutafanya nini? Nikajikonsoli mwenyewe nikasema hapana, lakini Mudavadi yuko huko. Kama kitaumana kwa ajili kwa Mudavadi sitaka appointment. Eh? Nitafika kwake usiku niseme maneno bwana. Vile unaona hivi maneno imekuja mbaya. Lakini sasa sisi kurudi nyuma kwanza kusema what is the end game of maandamano? I know For sure, Raila Amolo Odinga did a lot for this country. Hakuna mtu ile ajui. He brought second liberation. He fought for the new constitution. He has done a lot of things since his youth. We recognize him as a Kenyan leader. I'm prepared. Huh? And the president is here, is prepared, pamoja na deputy wake na prime minister, waangalie hata kama ni ile kazi yake ilikuwa ya kuangalia mabarabara ya Afrika ama uchairman mwingine hapa, ha? Tumtafutie mambo ya hapa ndani, na kila siku anapata opportunity ya kufungua mikutano, ha? Asisukumwe sana na wale ambao kuna wengine huwezi kujua. They used his name to enrich themselves. We know them. Huh? Because peace is of paramount importance to our children and our prosperity, our future generation depends on peace. Huh? Kwa hivyo we must, everybody, not only me, I'm not competent to advise, but anybody who is here and can reach out on them. We are prepared, and I know President mtu wa kanisa, Rigathi, hata mama ni reverend, pastor. I know Musalia comes from a Christian family. I know all of you. Moses Wetangula the same, Katoliki mwenzangu. Hakuna mtu ana nia mbaya. They are forgiving leaders. And let's reach out to Honorable Raila Amolo Odinga. Let's reach out to President William, who is accessible. Amefungua. And mimi nilifanya kazi na mzee hayati Daniel Toroitich Moi. I had the opportunity to work with him. William Samoei Ruto is a replica of Moi on time. Time, time. Akikwambia saa 1:30, saa 1:30. Tumuulize atupatie saa 1:30, saa 2, saa 3. Hii maneno ya maandamano ikwi. Because confrontation between police in Nairobi, we have a very good police officer, Mr. Bungei. A very good, well-trained officer. We were Nairobi. I know him. Hatutaki awe kwa mstari ya mbele waseme yeye ndiye anatoa mabunduki kupiga watu, yeye anafanya nini? It's a clean man, I know his heart. We must reach out to leaders so that we reduce tension between police and the citizens of this country. Workers want to access their places of work peacefully. Mimi sasa ni mzee. Mimi sio kijana, hata kama mnaona Mary bibi yangu ni myangu. Mary kazi yake kwangu ni kuangalia socks nimevaa namna gani, shati yangu iko sawa sawa, saa ya kumeza dawa ikifika ni saa ngapi, yeye anaweka hiyo diary. Because tukiandika mtu mwingine tuseme ni personal assistant atatuibia. Ha? Ha? Nikitaka kwenda Ulaya ananiambia ndege yako ni saa fulani, gate ile unapitia ni hii, hii tikiti iko sawa sawa. Mzee, hii boarding pass umebeba ni ya mwaka jana, hii ndio ya leo. Hiyo ndio kazi ya Mary. Oh, hiyo nataka kushukuru nyinyi na niwaambie ni lazima to support His Excellency the President for the purpose. You are at end game, hakuna njia, my friend. Eh? Juzi umeappoint mkubwa wa majeshi, uliappoint Inspector General, umeappoint cabinet. Mtu kukutoa ni shida, atakutana na bunduki mbali sana. So let's not dwell on impossibilities, things that cannot happen. Let's accept as you lose, as one day for us who have lost some of our loved ones. Unaanza kufikiria kama amelala ataamuka. Hataamuka. It is better to come on terms you have lost your loved one. And then you can't get into stress and depression and hence death. Ama kubadilisha jua kutoka mashariki kuendelea magharibi. It's not easy. Let's accept. Mimi ndio nilisema miti ikatwe. Miti ilikatwa Sugoi. Ha?
Mimi nilikuwa kwa ndoto zangu tu. Ama namna gani? And I was the first person to accept his election. Hata mtu yeyote kabla hajasema, nikiwa Western nikaambia watu, jameni, Waluhya banje, omwana huyu amala khuchia neshisala. Nikasema huyu kijana ameenda na kiti, na ni lazima tukubali hiyo, na ni lazima mjue sasa from today, ingawa Musalia walimfanya the spokesperson of our community 2016 December 31st, it has now been entrenched and we must accept that. Watu wakaniambia, basi waambie Oparanya muende polepole kidogo sasa, maneno imebadilika. So Your Excellency, I don't want to tire you with words, but what I'm appealing to Kenyans is that tomorrow wamesema itakuwa maandamano. Workers, let us not participate. Sisi ni watu wa mshahara. Ukikosa kufika kazini, unaweza futwa kazi, mambo yote inaweza kuwa mabaya. Hiyo huwezi kutetea mtu kwa ajili alikuwa kwa maandamano. There is nothing you can gain. We have a constituency to protect. Employers and workers, we must protect our constituencies. We must support His Excellency the President to spur economic growth so that we can be able to grow our economy and employ thousands and thousands of young men ambao wanatoka kwa shule. Lastly, Your Excellency, nikikosa kusema hii nitanyongwa. Your Excellency, as I end, I know we are in both political and economic quagmire. But bearing in mind that all of us, including workers, are involved in the restructuring of our economy, your incentive to these workers is only in one form, a consideration for a moderate general wage increase. Hatusemi minimum. In 1973, October to 1974, January, we witnessed ile ilikuwa inaitwa oil shock economic recession. Na mzee Jomo Kenyatta alipoona mambo imekuwa magumu kwa kila mtu in this republic, aliongeza ile kitu inaitwa general wage increase. General wage increase itashika kila mtu, hata kama ni percent ngapi mbili, hata cabinet secretary, hata nani, kuliko kuwa tunaomba minimum wage all the time. Governor, we need a moderate. Workers hawa wanauliza if there is a moderate, because sometimes minimum wage does not affect those people covered under collective bargaining agreements. And everybody is hit. Hii uchumi na sio ya Kenya peke yake. Hii vita ya Russia na Ukraine. Russia ndio number one kwa kutoa gas. I didn't know that gas even in Europe they use nuclear energy. Nuclear energy is powered.